Mimi nipo, mkurugenzi yupo, hutoonewa kama umesimamia sheria. Wewe nyoka, usimhurumie mtu. Ukimhurumia unaharibu kazi, haki na gharama zake, utachukiwa. Lakini ukiwa mla rushwa utapendwa na watu, lakini utaharibu rekodi yako. Nyie bado wadogo sana, umri wenu ni mdogo. Najua mna matamanio, mwingine anatamani iPhone, mwingine anatamani nini. Mimi achana na hivyo vitu, utavipata. Muda ni wakati. Mnanielewa? Simamia, watakuchafua, watakuchafua mno. Unaweza ukasema unafanya nini, unafanya nini, unafanya nini. Wewe usijali, wewe simamia haki. Na mimi nataka nikwambie, mimi kama mtu amekuonea nitakufa na wewe. Hakuna mtu atakuonea hapa. Mimi ndo na vyombo, najua nani mla rushwa nani sio mla rushwa. Rinda heshima yako, rindeni heshima ya Mheshimiwa Rais. Simameni na wananchi. Wananchi wa huku uelewa wao ni mdogo, wameonewa sana, wametapeliwa. Ndio maana Mheshimiwa Rais alijua changamoto za Kisarawe, akasema Magoti napeleka watumishi 200 hawa hapa, amewamwaga hapa 200. Sasa huku na changamoto nyingine mtakayoipata, wengi wenu kule watu walikuwa wanajitolea, wale waliokuwa wanajitolea walikuwa wanakula na watu, kwa hiyo watawapa upinzani. Hakikisha nyaraka zote umepewa kwa maandishi, akaunti zote za benki unajua siku umekabidhiwa kulikuwa na shilingi ngapi. Mtu asikwambie kuna milioni 2, kachukue bank statement. Anayekataa kukupa bank statement nipigie simu, njoo sema DC, nimeambia kuna akaunti milioni 5 lakini sina uhakika nayo. Mwingine anaweza akaja akakwambia mtendaji, umekuja tuna milioni 10, najua umekuja mazingira ni mazuri, hebu toa hii milioni 3 500,000 nikusaidie. Mwambie tunaitoa kwa kazi gani? Baadaye atasema ulitoa wewe. Hiyo nawasitiza. Na wana ushawishi kweli kweli kwenye mashamba. Simamieni sheria na utaratibu. Nampongeza sana afisa utumishi na mkurugenzi yuko hapa. Up to date, piga simu muda wowote, consult, tuma message, hata mimi nipigie masaa 24 dasi yuko hapa. Afisa utumishi na nini chief mambo ya utawala wilaya nzima. Dada mmoja ana roho nzuri, anapiga kazi, ana uwezo mkubwa, ana experience. Mimi ukiona mambo yote yangu yanaenda ni huyu hapa. Chukueni namba yake. Nyinyi wengi ni watoto wa kike, tengenezeni urafiki. Na mimi niwaombe wakuu wa idara, Flaviani huko hapa, Rea, yule dada wa elimu yule pale na huyu hapa, wasaidieni hawa watu ili wasione ugumu wao kuwafikia, iwe rahisi. Akipiga simu hata wakati mwingine nyewe wakuu wa idara mwasaidie hawa wakuu. Ameleta faili lake, ana namba ya simu, mpigie, mwambie nimepokea faili lako, tunalifanyia kazi mchakato huu. Kama hamna amekosea, mwambie faili lako umekosea. Haipendezi mtumishi mwenzetu analeta faili na kama miezi 6 4. Tukisolve sisi wenyewe changamoto zetu, ni rahisi sana kutoa huduma kwa wananchi. Na mimi nina imani kubwa na halmashauri hapo, wanafanya kazi sana.